Majina naitwa Meja Goodluck Severin Njau. Kwa niaba ya kamanda kikosi Luteni Kanali Bakari Hussein Jongo, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ni wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo ifikapo tarehe 10 Julai 2023 tuna miaka 60. Katika maadhimisho hayo tumeamua kufanya usafi maeneo mbalimbali. Moja, kama kuhamasisha usafi wa mazingira kwa wananchi, kwa maana kwamba mazingira ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Moja wa kikundi cha wanawake wa askari wa kike ITENDE JKT walikuja kufanya usafi hospitali ya wazazi Meta na kutoa zawadi. Ilikuwa ni sehemu ya kutimiza kauli mbiu ya maadhimisho yetu inayosema kwamba malezi ya vijana, uzalishaji mali, ulinzi kwa ustawi wa taifa. Tunaamini kabisa sisi wana kikosi cha ITENDE JKT kwamba hospitali ya wazazi Meta ndio mwanzo wa ustawi wa taifa, kwa maana kwamba watoto wanazaliwa hapa.
Kwa jina naitwa ni mteule daraja la pili Ana Nko. Kwa hiyo tumeona siku hii ya maadhimisho ya Jeshi la Kujenga Taifa tuje tuungane nanyi kuwaletea chochote tulicho nacho. Kwa hiyo ni kwa niaba ya uongozi wa JKT Itende, tuko kwa niaba ya uongozi wote kuja kuwaona nyie na kushiriki kwenye shughuli za kijamii. Kwa hiyo hatukuja mikono mitupu, tumekuja na kitu vichache, tunaomba mvipokee. Karibuni sana.
Mani Musa Musa Makurudia ni kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, kikosi Itende Mbeya. Tupo kwenye wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa toka ianzishwe, na sambamba na hilo tumefanya usafi katika sehemu mbalimbali ikiwemo stendi ya Chunya na hospitali ya Mama Mbeya Meta. Kama ilivyo ada, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anahimiza usafi na sisi tumefanya hivyo ili kuhamasisha watu wote kwa ajili ya kufanya usafi.
Kwa majina naitwa Irene Wolfgard Mushi wa Jeshi la Kujenga Taifa, kikosi cha 844 Itende JKT. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kuwasalimia wamama waliojifungua siku ya leo na siku za nyuma kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa majina naitwa Limo Nixon Mtende, ni muuguzi, afisa muuguzi ambaye kwa leo kwa sababu ofisi imefungwa, lakini kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali Ndugu Goodlove Mbwanji, napenda kuwashukuru Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuona umuhimu wa kina mama, kwa sababu generation nzima inaanzia Meta, generation kizazi kinaanzia na kina mama. Kwa hiyo tunawatia moyo, tunaomba wasivunjike moyo katika hilo, waweze kuja hata mtu mmoja mmoja, wakiona inawezekana kama wana vikundi waje.
Akina mama, napenda kutoa shukurani sana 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 kwenu nyinyi JKT kwa kutimiza miaka 60 toka katika utumishi wenu wa kazi. Wabariki sana kwa hiki mlichokitoa. Kwetu sisi sio kidogo. Huu mche unauzwa shilingi 3,000 au 2,500. Ukijumlisha mafuta 4,000, ni hela kubwa sana. Kwa hiyo sio kidogo kwetu sisi, ni kikubwa sana. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Tunashukuru sana kwa moyo wenu kufika katika hii hospitali ya Meta. Muendelee hivyo hivyo hata sehemu nyingine. Upendo mliotoa hapa mkautoe hata sehemu nyingine. Mungu atawabariki.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.